Majongo na Nation Media Group itashirikiana na kamati maandalizi ya CHAN kuweka maeneo mengine mawili ya mashabiki kabla ya mechi ya robo fainali kati ya Harambee Stars dhidi ya Madagascar siku ya Ijumaa. Afisa mkuu mtendaji wa NMG Geoffrey Odundo anasema ushirikiano huu utachochea hamu kwa watazamaji na kuwapa Wakenya zaidi nafasi ya kutazama Harambee Stars. Mwenyekiti wa LOC Nicholas Musonye amepongeza ushirikiano huu wakati wanasubiri ufafanuzi wa CAF kuhusu idadi ya mashabiki ambao watahudhuria mechi ya Ijumaa. Kwa sasa uwanja wa Kasarani utakidhi mashabiki 27,000 pekee kama walivyofanya dhidi ya Zambia. Kenya itamenyana na Madagascar katika robo fainali ya kwanza.
The Kenyans, our Kenyan fans across the country. And based on your request that we consider creating fan zones, we'll be considering to do at least 2 fan zones, maybe one in the city and one outside in one of the parts of the country. But all this is something that we're going to put together between now and Friday, and working with you to make that happen.
But we are trying to negotiate with the CAF that the punishment they gave us of 60%, we have learned. That's why we behaved very well on Thursday, on Sunday. We behaved very well. So they should be kind enough to lift that ban and give us our full capacity. That is our prayer, so that our fans can enjoy seeing Harambee Stars live. But we repeat again, if you don't have a ticket, don't come. We have fan zones across the city.